Moja kwa moja hisia mbalimbali zinaendelea kutolewa kuhusiana na wito wa mabadiliko ya katiba,huku baadhi ya wanasiasa wakipinga hoja hizo. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesema kwamba kuibadilisha katiba kwa sasa kupitia kura ya maoni ni jambo lisilo na umuhimu wowote. Ole Lenku ameendelea kusema kwamba Wakenya hawajatimiza misingi inayohitajika katika ugatuzi pasi na kufurahia matunda yake. Kulingana na Lenku, matumizi ya fedha za serikali yamepitia hazina ya maendeleo ama yamepita hazina ya maendeleo, na kuongeza kwamba nafasi zaidi za uongozi kupitia katiba zitahitajika.
Devolved system or two-tier level of government has worked relatively well, but requires some improvement. It requires to be nurtured. Devolution can do a lot more than it is doing, but it has done something. We want to propose that devolution be given time so that after considering or evaluating it 10 years, 20 years from now, we consider whether there is a need for alternative or we grow it. So for now, I support a two-tier government, the devolved system as it is now, and we support the handshake. And we say together as a country, we need to fight against corruption. It's a problem for our country, not only in counties. And we have a problem with negative ethnicity.
Na tukiwa bado kwenye mdahalo huo wa kura ya maoni kuibadilisha katiba, seneta wa kaunti ya Kakamega Cleopas Malala ameunga mkono wito wa mabadiliko ya katiba. Akizungumza huko Migori jana kwenye sherehe ya kumkaribisha nyumbani mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homa Bay Daktari Pamela Odhiambo, Seneta Malala amesema kwamba itawapa fursa jamii nyingi kupata nafasi za uongozi kwa taifa. Kinara wa ODM ambaye alikuwa mgeni wa heshima alitetea hatua yake ya ushirikiano na Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba hii ni sura mpya ya taifa.
Sisi tunataka kuona kama Wakenya wote wameungana pamoja. Hii ndio sababu tuliamua mimi na Uhuru Kenyatta tushikane mkono ili tuweze kuleta mabadiliko ya kudumu. Tumeangalia pale ambayo mvua ilianza kupiga Wakenya ni wapi. Mvua ilianza kupiga wakati baada ya uhuru kupatikana, wakati ambao viongozi walitofautiana. Sisi tunataka kurudi pale ili tuanze kuunganisha Wakenya ili tusigawanye kwa msingi ya ukabila. Nataka Wakenya wote wawe kama kitu kimoja.
Mambo ya kugeuza katiba ni muhimu sana. Kukomboa Kenya yetu ni lazima tuangalie hii katiba, tuone ni wapi tunaweza rekebisha, kwa sababu hii katiba ambayo iko sasa hivi ni kabila mbili ambazo zinatutawala peke yake tangu tupate uhuru. Huyo akitoka wanapatia Kalenjin, Kalenjin akitoka anaregeshea Kikuyu. Tunataka katiba ambayo itapatia kabila zote nafasi ya kukaa kwa serikali, na hiyo sisi tunaunga mkono. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Sasa mimi naona kuna watu ambao wameanza kufrustrate hizo efforts za katiba.
Na wakati huo huo, aliyekuwa mbunge wa Funyula Paul Otuoma ameunga mkono kuamkiana kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, lakini akionya dhidi ya kukiuka huduma kwa wananchi. Akizungumza katika maeneo ya Teso ya Kaskazini, Otuoma amewataka naibu Rais William Ruto na seneta wa Baringo Gideon Moi kukumbatiana ama kukumbatia hatua hiyo ya uwiano licha ya tofauti zao za kisiasa na kuwaleta Wakenya pamoja. Pia ameashiria nia ya kuzima uhasama wake na mpinzani wake gavana wa Busia Sospeter Ojaamong.
Tendo walifanya juzi na Raila ya kusema tusalimiane, tulete nchi pamoja is a good gesture, na lazima sote tu support because the country cannot be in a political mood for 5 years. Maendeleo haiwezi kufanyika. So hiyo kitendo wamefanya, unajua mi nilijaribu, nilitangulia Raila kidogo, lakini sijui yangu aliona hii kama mkono yangu ni kidogo. Unajua nilitangulia Raila kidogo kwenda kusheki ya Uhuru, si mnakumbuka? Watu wakasema ai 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 ai, Otuoma umefanya nini hiyo? Na nikawaambia hii tu ndio njia. So vile pia Raila sasa amesalimiana na mkono kubwa na mmekubali, sasa sisi wote tushike hiyo. Ile tu kitu mimi nitasema that tukifanya hiyo Isiwe tena na huku wengine nayo wanafanya mambo opposite. Hata hivi sarakasi ambayo inaendelea, the deputy president is the deputy president of the Republic of Kenya. Na yeye pia kama kiongozi, as the principal assistant ya president, ana right ya kutembea popote.
Na mtazamaji, hebu tusalie kidogo huko magharibi ambapo aliyekuwa seneta kunradhi wa Kakamega Boni Khalwale sasa amtaka naibu rais William Ruto kuungana mkono na upande wa upinzani na kufanya kazi na kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi, akidai kwamba hali ilivyo kwa sasa ni wazi kuwa hatopata uungwaji mkono wa serikali ifikapo mwaka 2022.
Of Kenya, Ruto Chenuka, wewe ni mtu ambaye ni mtoto ya mama alikuwa anauza busaa na wewe mwenyewe ulikuwa unauza kuku. Mimi ni mtoto ya mama Paulina Shinango Ichanga Brua of Malinya. Waluya oye! Ruto Chenuka, Mheshimiwa Wetangula ni mtoto ya mama ambaye alikuwa anauza busaa kule Chepkai, Kabuchai. Kuja tushikane mkono, Raila na Ruto na Uhuru, watoto wa matajiri wakisimama upande ile, na mimi nitasimama huku, jibu. Wewe utasimama huku, jibu. Wetangula anasimama huku, jibu. Kalonzo anasimama huku, jibu. Mudavadi anasimama huku, jibu. There is no way they can defeat us. Hakuna, tutawashinda.
Naam, na bado siasani, lakini sasa tuelekee Mombasa mtazamaji, ambapo mbunge wa Nyali Mohamed Ali amekariri kuwa yupo tayari kuzika tofauti zake na baadhi ya viongozi haswa katika kaunti ya Mombasa kwa minajili ya maendeleo. Mbunge huyo amekuwa mara kwa mara akikwaruzana na uongozi wa kaunti ya Mombasa unaoongozwa na gavana Ali Hassan Joho. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Ni katika hafla ya kutoa msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mvua inayoendelea kunyesha kote nchini, ambapo mbunge wa Nyali Mohamed Ali aliweka peupe ari ya kuzika tofauti za kisiasa kwa minajili ya maendeleo.
Juzi katika bunge akizungumza na taifa nzima, aliweza kuambia watu wasameheane na tuanze kufanya kazi kwa pamoja. Wabunge pia waliafikiana na tumeamua sasa kuingia mashinani na kuhudumia wananchi licha ya vyama vyetu mbalimbali. Kwa hivyo natumai huu mkono utafika pia Mombasa ili viongozi waweze kukutana pamoja na wasaidie watu wao kwa pamoja na wawe na sauti moja.
Mvua ya baraka na hatua ya Rais Kenyatta na Raila Odinga kukubali kuzika tofauti zao ikiwa ndio msingi ya haya yote. Mohamed Ali amekuwa akimkosoa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, lakini sasa mkono wa ushirikiano na maendeleo kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa ndio aliutoa na kwa wengine.
Mimi sina shida na mtu. Mimi shida yangu tu ni kuhakikisha kwamba ugavi wa rasilimali unafikia watu, heshima inafikia watu, maendeleo inafikia watu. Hiyo tu ndio matatizo yangu. Lakini kutokana na mwito wa rais na kiongozi wa upinzani, nadhani sasa siasa imeisha. Siasa ni mpaka 2022. Tuko tayari kuzungumza na mtu yoyote ambaye ako tayari kuhakikisha kwamba priority number one ni maslahi ya mwananchi wa Kenya.
Kando na hayo, aliwataka viongozi wa Mombasa na Pwani kwa ujumla kuhakikisha kuwa mwananchi wa kawaida amepokea huduma zinazostahili na kuwekeza panapostahiki kwa manufaa ya ukanda wa Pwani.
Magunia 500 ya mchele ambao tunapatiana hapa Kadzandani, na sio Kadzandani peke yake. Kesho tutakuwa sehemu za Maweni kuhakikisha kwamba chakula imefikia wananchi. La pili ni kutoa mwito kwa serikali ya kaunti ambao ni wahusika wakuu wajibidiishe na kuhakikisha ya kwamba tatizo hili la mabomba ya maji kufurika, tatizo hili la drainage, tatizo la barabara, wafanye bidii safari hii waweze kuhakikisha ya kwamba msimu ujao, mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akitujalia, hatutakuwa na matatizo ya mvua ambayo inakaa ikitatiza kila siku.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Kutoka Mombasa hadi Kwale, jamii ya Waluhya wanaoishi katika kaunti ya Kwale wameandaa uchaguzi Wa kuwachagua viongozi wao wapya. Huyo hapa Tobias Chanji akituarifu zaidi.
Milango ya kupiga kura ilifunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni, ambapo hesabu ya kura zilizopigwa ilifuata, huku Patrick Asisi akitangazwa na bodi ya uchaguzi kuwa mwenyekiti wa jamii hiyo kwa kipindi kingine cha miaka 5.
Na waahidi kwamba nimekubali mwito wenu wa kunipatia uongozi miaka mingine 5 kuongoza jamii hii ndani ya Kwale na kumake sure kwamba Mluhya yeyote yule anaishi ndani ya Kwale hii tunatembea pamoja kuhamasisha jamii na kufanya maendeleo vile katiba yetu inavyosema. Mimi napongeza mzee Pastor Wesonga amesema kwamba nilinda katiba, na katiba hii ndio nayoilinda hii.
Aliahidi kuwatumikia watu wote bila ubaguzi kwa miaka hiyo 5. Akawataka wapinzani wake kushirikiana naye na kwamba atang'atuka uongozini pindi ifikapo mwaka 2022.
Tunakombana sababu ya kuwa nataka kuwa kiongozi. Kiongozi ucha akaenda, na mimi nawaahidi huu ni muhula wangu wa mwisho. Nataka nikifika 2022 niwe nimeweka structure ya kutosha, na hawa viongozi ikifika wakati ule mtachukua viongozi wengine ambao mmeona kwamba wameongoza kwa ile njia inayofaa.
Kwengineko, baraza la wasomi na maimamu limepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuteua kamati ya watu 14 watakao washauri kuhusiana na uongozi. Mwenyekiti wa baraza hilo Hamis Banda amesema kuwa mojawapo ya wanakamati hao Profesa Said Mwaguni ni mzaliwa wa kaunti ya Kwale.
Profesa Saidi Mwaguni ni kijana wa Pwani, kijana mchapakazi, kijana msomi ambaye ana tajriba ya kuweza kupewa nafasi hiyo. Profesa Saidi Mwaguni ni mzaliwa wa Kwale katika sehemu ya Vyangwani.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale.
Na mtazamaji, tume ya kimataifa ya huduma za umma inaitaka serikali kushughulikia kwa haraka mgomo wa wahadhiri. Katibu mkuu wa tume hiyo Peter Ademei ametaja elimu kama mojawapo ya nguzo za ruwaza za mwaka 2030. Mkuu wa chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu vya serikali KUSU Charles Mukhwana, kunradhi mtazamaji, amekanusha madai kwamba vipo vyuo vya umma ambavyo tayari vimerejelea masomo kama kawaida. Mukhwana amesisitiza kwamba mgomo ungalipo. Mgomo wa wahadhiri umeendelea kwa miezi mitatu sasa.
There is some little effort that has been done by the government to try and resolve this matter by setting up an interministerial committee. In that interministerial committee hasn't done much. We haven't received any counter offer coming from that end. In fact, in our minds, it would appear like your house is on fire, and that is the time that now you set up a committee to buy the fire engine.
The government of Kenya, through its various agencies, have either failed, ignored, or refused to respect institutions and instruments put in place by labor legislation to amicably address and improve emerging union concerns before they snowball into a crisis. Towards this end, we as affiliates of Public Services International in the education sector request the Kenyan government to immediately step in and address the ongoing public universities workers' strike, now in its third month. It is important to note that long strikes are not only detrimental to harmonious working relations, but also for the economy at large.
Na muungano wa wafanyikazi wa kilimo umepaza hisia zake kutokana na tishio la maisha ya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli. Wakizungumza mjini Nakuru, viongozi hao wa muungano huo wamewaonya wanaopanga hila dhidi ya Atwoli kwamba waache mara moja, kwani mamilioni ya wafanyikazi nchini wanamuunga mkono Atwoli, Huku wakitoa wito kwa vyombo vya usalama kumpa usalama wa kutosha Atwoli na kuharakisha uchunguzi wao. Wanaamini kwamba viongozi tajika serikalini hawafurahishwi na kauli za Atwoli, hususan alizotoa wakati wa sherehe za Leba.
We are keenly watching and following these events. And should anything happen to Brother Francis Atwoli, those who are behind his sitting at the National Social Security Fund and those who feel threatened over his calls to amend the Constitution of Kenya so that we accommodate the Bomas draft, we will hold you accountable.
Atwoli should know that we are behind him 100%. Hatutakubali mtu yoyote katika nchi hii awe ni nani katika serikali, wale wang'ang'ania mambo ya succession, and we know them. And very soon we are going to expose them. Let them stop panicking. This country is one. Hii mambo ya handshake ndio imeleta hii panicking. And you people of the press should know this. Watu wameanza kubayuka, ni kwa nini? So as the Labour Movement, wale viongozi katika leo chama cha Plantation, we are behind Atwoli na tutasimama na yeye. We are going to mobilize workers across the country ili tuandae maandamano ya kulaani hao walaghai, iwe Kericho, iwe Nandi, iwe wapi. Kama katibu mtendaji wa chama, hiyo ndio kazi yangu na wenzangu, tutaungana tufanye maandamano makubwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta aendelee kuongoza nchi. Tunataka amani. There is
Kwa hivyo tunaamini hao watu wawili, Jacqueline Mugo ambaye ni wa FKE na Francis Atwoli ambaye ni wa COTU, kuchunga pesa hizi za wafanyikazi.
Na kizaazaa kilitanda katika eneo la Mikinduri, kaunti ya Meru, pale wakazi walipoteketeza nyumba moja iliyoaminika kwa hifadhi ya pikipiki za wizi. Inadaiwa kuwa mwenyeji alikuwa jambazi sugu aliyewahangaisha wahudumu wa bodaboda kwa kuwaua kisha kuwaibia pikipiki zao. George Maringa ana taarifa zaidi.
Tunapowasili katika eneo la Mikinduri tunakaribishwa na moto huu. Kwa umbali tunashuhudia mali ikiteketezwa huku wakazi wakishuhudia. Hata hivyo, moto huu haujatokea kama ajali, bali wakazi waliojaa hamaki walivamia nyumba ya Mugambi Kamwilu, mshukiwa wa wizi. Inadaiwa kuwa mshukiwa amekuwa akihangaisha wahudumu wa bodaboda kwa kuwaibia pikipiki zao na kisha kuwaua.
Driver alikuwa anauliwa, anachukua pikipiki na walikuwa anatumia mapanga kukatakata drivers.
Wananchi walikuwa na ghadhabu, wakaona wampea adhabu ingine, wakachoma mali yake yote, wakata mandizi, ng'ombe walitoroshwa.
Katika kipindi cha miezi mitatu, takriban wahudumu wa bodaboda 12 wameuawa, jambo lililosababisha hofu ya utovu wa usalama sehemu hii. Polisi na wakazi walipata pikipiki 8 na injini 19 kwenye hifadhi hii kabla ya wananchi kuiteketeza.
Kupitia kwa wananchi nyumba kumi na area managers, tumeweza kupata ripoti ya kwamba kuna mtu anafanya hiyo biashara, pikipiki zimeimbiwa, anakuja anakatakata, anachimbia chini, akimaliza anabeba anapeleka mahali kwenda kuuza hiyo spare parts.
Kulingana na wakazi, mshukiwa na genge lake walikuwa wanatekeleza mauaji hayo na kisha kupiga simu kwenye vituo vya redio kuripoti jinsi usalama ulivyodorora kijiji cha Mwiganda, eneo la Mikinduri. Mbunge wa Tigania Mashariki Josephat Gichunge akidai kwamba ilikuwa njama ya wapinzani wake kumhujumu kisiasa.
Huyo alikuwa mwizi wa pikipiki zote za hii Tigania na nafikiria pia Meru. Ameua watu 12.
Mshukiwa Mugambi Kamwilu amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Mikinduri huku wakazi wakimtaka afikishwe mahakamani. George Maringa, KTN News, kaunti ya Meru.
Mtazamaji, za mwizi hizo 40 zimefika. Na mtazamaji, athari ya mvua inaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti nchini, huku athari hizo zikileta uharibifu mbalimbali si haba. Huko kaskazini mashariki ya Kenya, wakulima wa kaunti ya Garissa katika ukanda wa Mto Tana wanahesabu hasara za mamilioni ya fedha baada ya mitambo yao na mashine zao za kunyunyizia maji kuharibiwa na kusombwa na mafuriko.
Hivi ndo hali ilivyo, miembe na mitikiti maji ikielea kwenye maji yaliyoingia hapa kwa ghadhabu kubwa. Mzee Hussein Isaac ni mkulima wa nyanya, maembe na matikiti maji. Anahesabu hasara ya takriban shilingi milioni 1 baada ya mitambo yake pamoja na mimea kusombwa na maji yaliyofurika baada ya mto Tana kuvunja kingo zake.
Nyanya, watermelon, kila kitu ekari 7 nakusha, mihembe nakusha, nisikia miti nakauka, injini moja kolesta napotea, nafata maji.
Hussein ni mwenyekiti wa Banana Group ambao wanafanya ukulima kwenye ardhi ya ekari 7. Itawabidi kuanza upya.
Hakuna bali ya kulalisha maji, hata kama nabata sisi mashini nabata taabu ya kutosha.
Inji naenda. Ya pili, hakuna barabara ya kupita maji. Ya pili, kuna barabara ya kupita watu. Alikuwa sisi natoka sasa makono kafu, ila inabaki mamiti tu. Mambo yetu ndio namna hiyo. Na kila bali iko na nyanya, iko na melon, iko na boroboroni, iko na pilipili hoho.
Hasara kubwa wanayoihesabu ni jenereta la kupigia maji walilolipokea kutoka kwa ufadhili wa mamlaka ya kupambana na majanga nchini NDMA, ambalo lilifagiliwa na maji na hadi sasa wamelitafuta hawajalipata. Wameachwa na mabaki ya mifereji hii.
Shamba yangu ni mbuzi yangu, ni ng'ombe yangu, ni ngambia yangu. Watoto yangu mimi naanza kusomesha ile kitu natoka shamba. Na watoto yangu hakuna kitu yoyote ngine.
Kwa sasa maeneo mengi ya kaunti za Garissa na Tana River yamesombwa na mafuriko, huku kamishna wa kaunti ya Garissa Joshua Chepchieng akiwaonya wakulima dhidi ya kurejea mashambani haraka. Badala yake wasubiri mwelekeo na ushauri kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga. Ujumbe sawia ulitolewa kwa familia zilizopoteza makazi yao kutokana na mafuriko ziendelee kuishi katika maeneo ya nyanda za juu hadi mvua zipungue. Naam, tusalie huko pwani lakini tusonge mbele kidogo hadi Taita Taveta ambapo wanawake kutoka kaunti hiyo ya Taita Taveta kupitia vuguvugu la maendeleo ya wanawake sasa wanaiomba serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuwahusisha katika mipango ya maendeleo. Mtazamaji, kulingana na viongozi wa vuguvugu la kina mama hao, wanaeleza kwamba idara zote za serikali zimewapuuzilia mbali kwa muda, jambo ambalo linawatia hofu na serikali katika ugumu wa kutekeleza miradi yake ya jamii. Kina mama hao wakiongozwa na Agnes Mwake wametaja kwamba kufuatia ukosefu wa ufadhili wa kutosha katika vuguvugu la maendeleo ya wanawake limelemaza shughuli zake na hivyo kutaka serikali itenge mgao kwa ajili yao. Gavana wa Taita Taveta Granton Samboja akiongea na kina mama hao afisini kwake Wundanyi amesema kwamba atawatambua na kuweza kuhakikisha kwamba anawashughulisha katika maendeleo ya kaunti hiyo.
Tunachoomba ni kwamba katika bodi zako wamama tuko sub county 4, pawe na mwakilishi mmoja mmoja kwa kila sub county. Na pia kile kitu ambacho tutakuwa tunaomba zaidi ni kwamba nyanjani machifu hawatutambui, madio hawatutambui, assistant DC pia yeye hatutambui, maana hakuna mkutano hata mmoja tunaalikwa wa machifu, ma assistant chifu ama DO ama kiongozi yoyote, hata sub county yako pale kwenye council hakuna ambaye wanayetutambua maendeleo ya wanawake.
Sisi ni wawakilishi madhubuti wa wakina mama, na ile ambayo nafasi tumekuwa tukitafuta ni kuwa tunawezaje kutumia hii outreach yetu ambayo iko very rich kuweza kusaidiana na serikali katika maendeleo mashinani, haswa akina mama wakiparticipate na wakiwa viongozi mashinani. Hakika gavana, utaona mabadiliko because we are more concerned about development ya nyumba zetu na jamii zetu, maendeleo yaweze kufika mashinani kama vile Mheshimiwa Kilele amesema, tuwakilishwe. Una boards mheshimiwa, ambazo they are making decisions, una kamati ambazo they are making decisions. We want to have our position in maendeleo ya wanawake ili tukusaidie ama tusaidiane kuweza kufanya kazi hii mashinani.